Siku chache baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutia saini mkataba wa kufanyia kazi pamoja, hisia mseto zinazidi kutolewa na wananchi, huku wengine wakiona ushirikiano wa wawili hawa kuwa wa kujinufaisha wenyewe binafsi, baadhi wakisema kuwa utasaidia katika kuangazia matatizo yanayoikumba nchi kwa sasa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Nairobi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja.
You have signed a memorandum of understanding between Orange Democratic Movement and the United Democratic Alliance.
Mkataba huu unajumuisha kufanikisha kikamilifu ripoti ya mazungumzo ya kitaifa ya NADCO inayojumuisha kupunguza gharama ya maisha, kazi kwa vijana na uzingatiaji wa usawa kwenye jinsia. Pia mkataba huo unaazimia kuwa utahusisha kila jamii serikalini, kulinda ugatuzi, viongozi kuonyesha heshima kwa wananchi, kulinda haki ya waandamanaji, kuangazia deni la kitaifa, kukabili ufisadi, kumaliza utumizi mbaya wa rasilimali za umma pamoja na kuheshimu idara ya mahakama.
We are all clear on what it is and what it is not.
Urgent and massive investment must be made in all high potential sectors of the economy.
Aidha, wananchi wametoa hisia mseto kuhusu ushirikiano wa viongozi hawa ambao awali walikuwa mahasimu wakuu wa kisiasa.
Sijafurahia muungano wa Raila na Mheshimiwa President Ruto, sababu tumeumia na tulikuwa tumefikiria ni mzee ule atatutetea, lakini kumbe mzee anatetea tu, anajitetea yeye mwenyewe. Sasa kama mkaaji wa Bungoma sijafurahia ambapo yenye Mheshimiwa Rais amefanya muungano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Baadhi wanadai ushirikiano huu utalemaza upinzani nchini na hivyo serikali kuendelea kuwanyanyasa Wakenya.
Maisha itaendelea kuharibika sababu venye wameungana, chenye watakuwa wanasema wanasemea pamoja, lakini hawangeungana, huyu angekuwa anapinga, huyu akikubali, na vitu zinaenda vizuri.
Mimi nimeshangaa serikali yetu jinsi ambavyo wamerudi pamoja na wakasalamiana. Mwananchi wa kawaida sisi tunaona ni kwamba ndio wanaenda kutunyanyasa, maana wamesalamiana, na wanaposalamiana hivyo kumaanisha kwamba watakula kitu kimoja na mwananchi hatapata. Sasa kitu yenye sisi tunaomba, hao watu wametupanga na sisi hata tumechoka.
Wamemtaka rais kukoma kushiriki kwenye salamu za heri na badala yake atatue changamoto zinazokabili taifa ikiwemo kwenye sekta ya afya, elimu na usalama.
Wangewachana na hayo maneno kwanza, wapee kipaumbele maisha ya binadamu, haswa SHA. Watengeneze kitengo cha SHA. Wakishamaliza kitengo cha SHA, ona sisi wanafunzi wanafukuzwa kila mara, wametoa HELB loan shuleni. Haswa mimi niko na mtoto anatakana aende university, imeshindikana sababu hakuna HELB loan huko shuleni.
Mambo ya SHA sisi walisema kwamba tunapo register kwamba unaenda hospitali unatibiwa. Wakati tunaenda kuregister hiyo SHA, saa hii ukienda hospitali wanakuambia lipa tu pesa. Alafu tuko na familia inafaa tuongeze kwa hiyo SHA. President wetu saa hii amefunga, huwezi chukua familia yako uongeze kwa SHA kama wewe ndiye mkubwa wa hiyo SHA unailipia. President, tunaomba wewe, kuna vitu vingi ambao ulituambia na ukatuahidi manifesto yako, na saa hii sisi kama vijana, kwa wazee, kwa wamama wako wanalia.
Wengine wanadai si mara ya kwanza Odinga kufanya ushirikiano na serikali. Wanasema kwenye kipindi cha serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sehemu anakotoka Odinga ilinufaika zaidi kutokana na maendeleo kinyume na sehemu zingine.
Si mara ya kwanza Honorable Raila kuungana na serikali yenye iko. 2017 tuliona mambo yenye yalikuwa na wakaungana na Uhuru Kenyatta, maendeleo yote yalilala upande wa Nyanza region. Hakuna kitu tulipata wakati wa Raila aliungana na Uhuru Kenyatta. Sasa wakati huu wako wanaongelelea mambo ya kukuja pamoja kufanya kazi na serikali ya William Ruto.
Aidha, wananchi hao wametoa onyo kwa Odinga kwamba iwapo ajenda walizotia saini zitakosa kufanikishwa, huenda ni yeye akabeba lawama ya Wakenya.
Kama umeenda huko mzee kwa kupeleka tumbo, mimi kama mwana yako wa DAP nimesema Tawe. Na ikiwa kama umepeleka kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida kama mimi, nitakuunga 100%.
Ni nini ambacho watatuletea kama sisi wa Kenya? Kwa sababu waliungana na Uhuru Kenyatta, hakuna kitu tulibenefit nayo. Saa hii wanaongelelea kuhusu kuungana na William Ruto. Mimi ninajua ya kwamba ni kupeleka matumbo yao.
Pia wamemlaumu Rais William Ruto kwa kushindwa kukabili tatizo la kupanda kwa gharama ya maisha.
Gharama imepanda. Sisi hasa potapota. Mimi ninaposema hivi, mimi ni potapota. Rais wetu sisi tunaomba. Sisi ni potapota, tuko na watoto shuleni, tuko na majukumu mengi.
Hakuna kitu ambayo sisi tumenufaika nayo kuhusu mambo na kusimama na bodaboda. Alikuja akasema ya kwamba atasimama na mama mboga.
Hata hivyo, baadhi walionekana kuunga mkono ushirikiano huo, wakiwataka viongozi hao kuendeleza harakati za kuliunganisha taifa.
Amefanya vizuri juu anataka amani na watu waendelee na kufanya tu kazi yao kama kawaida, wasikuwe na kusema sijui nini nini, hapana. Alafu sasa vile wamesema sasa walete waachilie pesa zifanye kazi, vijana wapate kazi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.